Mahakama ya Kimataifa ya ICJ kabla ya uamuzi wa mzozo wa mpaka wa majini wa Bahari Hindi kati yake na Somalia.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni Macharia Kamau amedai mchakato wa kutafuta suluhu ya mzozo huo hauaminiki kutokana na kile alichokitaja kuwa upendeleo na ubaguzi dhidi ya Kenya.
Uamuzi ulipaswa kutolewa Oktoba 12 na ICJ.
Mzozo wa mpaka wa majini kati ya Bahari Hindi kati ya Kenya na Somalia ulianza mwaka 2014 pale Somalia ilipoishtaki Kenya katika mahakama ya kimataifa ICJ ikidai Kenya imeingia katika eneo la bahari ya Somalia. Kenya hata hivyo imepinga madai hayo ikizingatiwa kuwa ilikuwa na utawala wa eneo hilo tangu mwaka 1979. Eneo hilo kwa sasa hata hivyo linagombaniwa na nchi hizi mbili hasa kutokana na kinachoaminika kuwa na utajiri mkubwa wa gesi na mafuta. Kenya kwa upande wake imeanza kujitetea ikisisitiza kuwa ICJ haina mamlaka kuhusu masuala hayo.
In 2009, the two countries entered into an agreement on how and when to amicably address matters concerning the maritime boundary. The filing of a case against Kenya at the court and the court's assumption of jurisdiction where it had none are demonstrative of new tactics of using pseudo-judicial processes to undermine territorial integrity.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Balozi Macharia Kamau amekariri kuwa Kenya itajiondoa katika kesi hiyo kabla ya uamuzi unaotarajiwa Oktoba 12.
Kenya, on the 24th September 2021, also joined many other members of the United Nations in withdrawing its recognition of the court's compulsory jurisdiction. As a sovereign nation, Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent.
Wakenya hata hivyo wamehakikishiwa kuwa serikali inafuatilia suala hilo kwa uzito na kuwataka wananchi kuwa watulivu. Yusuf Farah, Darubini.